Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara.
Popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV online pale YouTube, msikilizaji wa Wapo Radio FM ambaye unafuatilia matangazo haya, ni wakati mwingine mzuri, ni siku nyingine nzuri.
Una utata, una tashwishi.
Karibu sana popote pale ulipo kwa moyo mkunjufu. Kuna mengi ya kujifunza, kuna mengi ya kupata maarifa ya kukusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo ni siku nzuri ya Alhamis ya tarehe 18 mwezi ni wa 6 2026 mwaka. Kipindi ni Meza ya Busara. Leo ni leo, kutoka ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam. Utayafahamu mengi. Ninayekualika kwa moyo mkunjufu, langu jina ni Musa Ibrahim Izengo, ndani ya studio na watumishi wa Mungu hapa kusema nawe msikilizaji katika mambo kadha wa kadha, na bila kupoteza wakati, basi unape fursa adhimu ya kukusalimu na mengi zaidi utayasikia katika matangazo haya. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu jitambulishe, msalimu pia mtazamaji pamoja na msikilizaji ambaye anafuatilia matangazo haya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Nixon Kawage, ni mchungaji na niko hapa kwa niaba ya Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa kwa ajili ya kuleta taarifa ya mkesha wa siku ya kesho na ibada ya siku ya Jumapili. Ninafurahi kuwa hapa na muda huu.
Asante sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Naam, karibu msalimu mtazamaji pamoja na msikilizaji.
Asante sana. Jina langu ni Tekla Wilson, natokea BCC Mbezi Beach kwa Askofu Sylvester Gamanywa. Ninafurahia sana kuwa mahali hapa kukualika wewe ndugu yangu, usihame kipindi sasa, kaa attention.
Naam, kaa tayari kuyafahamu mengi msikilizaji, kama ambavyo Tekla Wilson amekukaribisha. Naam,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Tukuzwe Fredi, pia nipo BCC Mbezi Beach.
amina.
Niko hapa kwa ajili ya kukaribisha katika ibada ya mkesha siku ya kesho na pia Jumapili.
Asante sana msikilizaji, mtazamaji ambao unafuatilia matangazo haya. Ni watumishi wa Mungu ambao nipo nao hapa kwa uzuri zaidi, wakiwa wamejiandaa vyema kukuletea kile ambacho tunakitarajia hasa katika mkesha wa siku ya kesho, lakini pia ibada nzuri ya siku ya Jumapili. Kama unavyofahamu, mwendelezo wa operesheni Upako wa Moto, kuna mengi ambayo tumeendelea kuyapokea, nawe pasi na shaka kwa namna moja au nyingine umeyapokea, na hii ni fursa adhimu kuweza kujifunza, lakini kupokea ile ambayo mtumishi wa Mungu anayaleta kwako. Siku ya kesho ni mkesha mkubwa kabisa. Huu ni mkesha wa namna gani na maandalizi pengine yapoje kuweza kufahamu kwa kina? Karibu sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Nixon.
Amina. Naweza kuzungumzia siku ya kesho kama moja ya siku ambayo kwanza tulikuwa tumeipanga kwa muda mrefu na imeshuhudiwa ikitengenezewa budget kwa ajili ya kuikamilisha, lakini pia ni moja ya tukio ambalo wanaoandaa kama ambavyo kwenye ile mabango na matangazo inasema ni kwa ushirikiano na Wapo Media.
Media. Naam.
Najua hapa BCC kuna vitengo vingi, lakini ukisikia imetajwa BCC na Wapo Media ujue hiyo collaboration imefaa sana bila shaka. Na tumejipanga kwa muda mrefu, pamoja na kwamba tulitakiwa tuwe tumeshafanya tukio hili, lakini tumejipanga kwa ajili ya Ijumaa hii, na bila shaka msikilizaji anayesikia hii taarifa kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kesho, ninayo maneno machache sana ya kumwambia kama ilivyo jina la Leo ni Leo. Na msamiati wa Kiswahili unasema asemaye kesho ni mwongo.
Kesho ni muongo.
Sasa leo ni leo inakuja kesho.
Leo ni leo Na atakayesema kesho haipo.
Inakuja kesho. Malizia. Kwa hiyo tunalo tukio la Leo ni Leo ambalo linaanza kuanzia muda wa saa 3 kamili usiku hadi kuna kucha. Lakini tunaye mwimbaji mmoja wa nguvu sana.
ambaye nitamtaja hapo baadaye, na msikilizaji utamsikia leo katika kipindi cha usiku, bila shaka atakuwepo katika studio.
Mm. Naam.
Ni mtu mmoja wa nguvu sana inapokuja kwenye kuabudu na kusifu. Nimewahi kushuhudia shiriki mkesha ambao ukitaka kulala
Mm.
unajikuta unaomba pamoja na usingizi, lakini huwezi kulala. Inategemea walioandaa, lakini pia wanaoendesha huo mkesha. Ni siku ya kesho, huhitaji kukosa wala kujifikiri kwamba itakuwaje. Kumbuka leo ni leo, inakuja kesho.
Kesho. Pengine katika mikesha ambayo imewahi kufanyika ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, huu tuzungumze ni mkesha wa namna gani ukilinganisha na mikesha mingine ambayo tumeshuhudia?
Mungu huwa ana vitu vipya kila inapoitwa leo.
Mm.
Sisi tunaandaa kwa agizo lake. Nakumbuka wakati Musa ametoka ameenda mlimani kwa ajili ya maelekezo ya kujenga hema, aliambiwa neno moja kwamba angalia ukafanye sawasawa na ulivyoona, na alienda kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Sisi tunaandaa sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na maelekezo yake. Jina la hilo tukio linaitwa Leo ni Leo, alafu kauli mbiu ni upako wa moto kwenye maombezi. Yote ikiwa na maana ya matatizo na shida ambazo mtu anakuwa nazo, akija hiyo siku, manake aadhimie na awe na uhakika kwamba akiamini na kuwa tayari kufika, yataishia hapo kwenye huo mkesha.
Mm.
Lakini kuna neno la au kuna msamiati wa upako wa moto. Upako, tafsiri sahihi ni uwepo wa Mungu.
Mm.
Kwa tungeweza kusema uwepo wa Mungu kwenye moto unaoweza kuunguza na kuharibu kila uchafu na dhuluma za adui kwenye maisha ya mtu. Kwa uzito wake, kwanza unaanza na kauli mbiu ya huo mkesha, lakini maandalizi yake ya kiroho na kimwili, kwa maana ya utayari wa kumpokea mhusika anayekuja, na namna ambavyo ujumbe utawasilishwa na muda ambao tutapata wa kuabudu pamoja, lakini pia maombi na maombezi, sio tu ya kufunguliwa, pia ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Mm.
Nimalizie katika kipengele hiki, Musa na msikilizaji, kwamba kuna jambo kubwa linaloweza kutokea kesho, na huu sio unabii, ni taarifa tu.
Naam. Mm.
Kwa sababu tumepanga muda mzuri sana wa kuabudu na kuomba, kwa maana ya maombezi.
Naam.
Mtu akiwa na tatizo kwa wakati wowote, anahitaji muda wa kusikia maneno ya Mungu kwa umakini na kwa usahihi. Alafu anahitaji muda wa kuombewa. Maana kuombewa maana yake ni kama unatumia imani ya mtu kusaidia kuingia mahali ambapo wewe usingeweza kuingia.
Mm.
Huu ni wito kutokea kwa Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa ambaye ndiye kiongozi mkuu kwenye tukio hili, kualika kwamba kwa miaka 40 aliyotembea na Mungu kupitia mkesha huu wa Leo ni Leo, basi kile unachokihitaji kinaweza kupatiwa jibu katika muda huu kuanzia saa 3 usiku hadi saa 9 mpaka saa 10 asubuhi. Ni siku ya kesho Ijumaa saa 3 usiku. Karibu sana.
Pamoja na kumkaribisha mtazamaji pamoja na msikilizaji, mlengwa mkubwa wa mkesha huu ni nani? Tumekuwa tukishuhudia kuna makongamano mbalimbali yakiandaliwa, kuna semina mbalimbali zikiandaliwa, pengine mkesha huu maalum hasa kwa nani?
Ninaweza kusema mlengwa mkuu ni yule ambaye amelemewa. Kwenye Biblia Ni mnukuu Yesu aliwahi kusema maneno haya katika kitabu cha Mathayo, na alinukuliwa akiwa anawaambia wale waliokuwa wanamfuata. Naomba nisome huu mstari kwenye Mathayo 9:36. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 anasema, alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika. Maneno hayo mawili, alikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Mimi nimechunga mwai mifugo au kitu chochote unachokiongoza ukikiacha inaenda bila mpangilio. Kwa wito wangu katika siku ya kesho kwa walengwa au mlengwa ambaye tumekuja hapa kumkaribisha, ni mtu yeyote ambaye anaona mambo yake hayana mwelekeo, yaani akigeuka huku haelewi kipi ni kipi. Zamani tulikuwa tunafikiri katika nyumba za ibada ndipo kuna tumaini, lakini Musa, kwa karne ya kwetu hii mambo yamekuwa vice versa. Sio matukio yote, sio mahala pote katika nyumba za ibada kuna na dawa ya matatizo ya mtu anayopitia. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mlengo wangu wa kwanza ambaye anaona mambo yake hayaeleweki wala haelewi anaweza akayashtaki kwa nani. Yesu atakuwepo katika tukio la leo ni leo, kesho saa 3. Kuanzia hapo.
Matarajio ni yapi hasa? Nianze na Atu au nije kwa Tekla, kutokana na kile ambacho mtumishi wa Mungu amekizungumza, matendo makuu ya Mungu ambayo yanajidhihirisha ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, tukianza kuelezea pengine itatuchukua muda mrefu sana, mmoja baada ya lingine, na shuhuda kemkem za watu ambao wamefunguliwa na kuwekwa huru. Yale ambayo yanafanyika kupitia mkesha wa siku ya kesho, msikilizaji, mtazamaji, yule ambaye anafuatilia katika mitandao ya kijamii atarajie nini hasa kwa yale ambayo tumeendelea kufuatilia?
Kwa msikilizaji na yule ambaye anafuatilia vipindi vyetu, jambo la kwanza muhimu ni kwamba mikesha yetu imekuwa ikifanyika na tumeona tukiona shuhuda nyingi, watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, shuhuda nyingi kweli. Na wale ambao walikuwa wakihudhuria mikesha nadhani pia ni mashahidi wazuri sana. Kwa nachojaribu kuambia ni kwamba asiwepo yote atakayepanga kukosa kwenye huo mkesha, kwa sababu utakuwa ni mkesha wa kihistoria, tutamuona Mungu, na pia ni mkesha ambao utafanya kwanza uzuri ni kwamba unapata muda mrefu wa maombi, tofauti na ibada zinakuwa na ratiba nyingi. Ila tunapokutana kwenye maombi haya ya mkesha, tunapokutana kwenye mikesha ni kwamba unapata muda mzuri zaidi wa kuomba, na pia tunakuwa na maombezi. Kwa yeyote unayesikia sauti hii, yawezekana uko nyumbani unaumwa, umezidiwa, yawezekana una changamoto mbalimbali unapitia, huoni msaada wala tumaini tena. Napenda kukualika katika ibada ya kesho mkesha. Utakutana na Mungu, utakutana na uponyaji. Roho Mtakatifu yupo, uwepo wa Mungu upo, na utafunguliwa na utarudi ukiwa huru. Kwa napenda sana kuambia kwamba msikose ibada ya mkesha siku ya kesho. Nadhani utakaye kuja pia utakuwa ni shuhuda kwa mwingine. Utaona yale matendo makuu ambayo Mungu anafanya hapa kanisani BCC Mbezi Beach.
Umekuwa na uzoefu katika masuala ya uombaji, kumtafuta Mungu, kusifu na kuabudu.
Yeah.
Ule uzoefu ambao umeupata, unawezaje ukachanganya uzoefu wako ukimshirikisha, ukimkaribisha mtazamaji pamoja na msikilizaji katika mkesha wa siku ya kesho?
Binafsi yangu mimi nimekuwa nikihudhuria pia mikesha, lakini pia ibada, kwa ninaelewa msikilizaji, ukija BCC utakutana na kitu gani.
Kwa sababu binafsi yangu pia nikiwa kwenye maombi kwa kweli namuona Bwana, namuona Mungu. Kwa ule upako wa moto ambao unatembea sitamani ukupite. Natamani uje ujionee mwenyewe. Ndio maana hata kwenye Biblia amesema onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema.
Ni mwema.
Kwa hiyo vitu vingine mpaka uje uonje ndio utajua. Lakini ni shauku yangu, ni kiu yangu kwamba uweze kuja na uweze kumuona Mungu. Na uzuri tutakuwa na Pastor Epa, ni mwimbaji ambaye anaubariki sana moyo wangu. Yaani anaubariki sana moyo wangu. Amesema, e Bwana, katikati ya miungu ni nani aliye Mungu kama wewe? Kwa hiyo najua kabisa utukufu wa Mungu utadhihirika kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo unaposikia ibada hii ya mkesha ni vizuri ukawahi kuja. Kuna mama mmoja alishagi kushuhudia, alikuwa anaalikwa sana kwa habari za kuja ibadani, lakini akawa mzito. Mwisho wa siku, dakika ya mwisho kabisa akasema ngoja niende. Ule ushuhuda binafsi uliniliza kwa sababu alipofika kanisani, ibada inaendelea, mkesha unaendelea, yule mtoto alipigwa kifafa. Jaribu kufikiri kama asingelikuwepo kanisani. Yule mama mtoto alikuwa na sifu kule mbele, alivyoona mtoto amepigwa na kifafa alichanganyikiwa akapiga kelele. Nakumbuka Bishop Ngonyani akuja akamgusa akamuombea, lakini bado yule mtoto akakakamaa. Lakini kwa nguvu za Mungu na kwa maombi yule mtoto alifunguliwa akawa huru. Na pia hata mama yule mtoto naye alikuwa amekuja akiwa na shida, akafunguliwa akawa huru. Lakini pia kitu ambacho alishuhudia yule mama ni kwamba aliona mauti. Jaribu kufikiri asingekuja kanisani, na maana yule mtoto angeondoka. Kwa kuna shuhuda za watu wengi sana waliofunguliwa, walioponywa. Huo ni usiku wa kumsifu na kumwabudu Mungu na kuomba Mungu. Na hakuna maombi yenye matokeo makubwa kama maombi haya ya usiku ambayo tutaenda kufanya umkesha. Kwa hiyo sitamani ukose.
Ni Atukuzwe Fredi, mtazamaji wa Wapo TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM ambaye unafuatilia matangazo haya. Nirejee kwake Tekla Wilson. Tekla, kwa nini mtazamaji pamoja na msikilizaji aje katika mkesha siku ya kesho?
Kwanza, cha kwanza kabisa, mgeni rasmi ni Yesu Kristo mwenyewe. Unajua Yesu anapokuwepo mahali, hali ya hewa, hali ya kila namna inabadilika. So ningependa kumkaribisha sana msikilizaji anayenisikiliza muda huu, anayenitazama, asipange kukosa, kwa sababu historia ya maisha yake inaamriwa na yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe atakavyoamua, atakavyoona, anapima maisha yake yako ya namna gani, anapima anapitia kipindi gani, anapima yupo kwenye hali gani. So unaponisikia sauti hii, usipange kukosa siku ya kesho. Historia ya maisha yako inakwenda kubadilika. Unajua shetani amechanganikiwa, yani amechanganikiwa mzima mzima. Yeye haoni hasara, yani haoni hasara kukuvuruga wewe. Lakini Yesu Kristo anaona hasara wewe unapovurugika. So usipange kukosa.
Ameeleza hapa Atu yale ambayo Mungu ameyafanya kwa ushuhuda wa matendo ambayo kwa namna moja au nyingine umeyapokea, yale ambayo Mungu aliye hai amewatendea watu wake kupitia ibada pamoja na matukio mbalimbali. Vipi katika mkesha wa siku ya kesho?
Mimi pia nimekuwa ni mmojawapo ambaye nahudhuria mikesha mingi sana ya BCIC Mbezi Beach. Tangia nikiwa na umri fulani mdogo wa chini zaidi mpaka nikawa mdada, mpaka niko hapa hivi
Ni mama.
mpaka niko hapa hivi na umri fulani hivi wa katikati. Nipende kukuambia
Leo unamweka kati mtazamaji na msikilizaji umri wa kati, huyu ni mama au ni nani?
kijana mwenzangu Musa, unaweza kuniacha kidogo?
Haya, karibu.
Ningependa kukuambia kijana mwenzangu au binti mwenzangu ya kwamba umri ambao niko nao mimi kwa sasa ni umri ambao shetani amejizatiti kabisa kupoteza kila hatima ya maisha yangu. So kama wewe una umri kama wa kwangu kuanzia 18 hapo mpaka 30, jitahidi sana usipange kukosa siku ya kesho. Nimekuwa na shuhuda nyingi sana zinazosikika kwa watu, lakini mara nyingi mimi ninapohudhuria mikesha, mimi mwenyewe namwambia Mungu nahitaji ushuhuda wa kwangu binafsi. Kwa hiyo Kitu cha kwanza ambacho namshangaga Mungu sana, unajua watu wanadhania labda kuponywa labda HIV ni ushuhuda mkubwa, labda kuponywa sijui labda kupata labda fedha ni ushuhuda mkubwa, labda kuponywa labda mtu alikuwa anaumwa kisukari ni ushuhuda mkubwa. Ni ukweli ni ushuhuda mkubwa kwa macho ya kibinadamu, lakini kumpokea Roho Mtakatifu ni ushuhuda mkubwa zaidi kuliko shuhuda zote ambazo mimi nimewahi kusikia, kwa sababu unazungumza lugha ambayo haijulikani inatokea wapi, haijulikani umejifunzia wapi. Unajua mtoto anapoanza kuongea ataanza baba kwa sababu amesikia kuna mtu anaita baba. So mimi ushuhuda wangu mkubwa kuhusiana na hii mikesha ni kuhusiana na kunena kwa lugha. So najikutaga nanena kwa lugha kwa muda mrefu na sijui hiyo hali inakuaje, inatokeaje. Kwa hiyo huo ndo ushuhuda wangu binafsi. Lakini shuhuda ni nyingi sana ambazo nimewahi kusikia, ambazo nimewahi kuziona zikitokea ukumbini. Usipange kukosa.
Mwingine anazungumza mwenyewe akijiuliza kwamba siri ipo kwenye nini pale mtu ambapo ananena kwa lugha kama ambavyo umezungumza hapa. Ikiwezekana ukatusaidia pia kutupa raha au faida, undani ule ambao unaupata unapokuwa ukinena kwa lugha.
Raha ni kubwa sana. Kiukweli sijui nisemaje.
Na umesema lugha yenyewe hata hujui inatokea wapi, yani inakuwaje kuwaje.
Kiukweli sijui nisemaje, lakini naweza nisiwe na kitu chochote nikanena kwa lugha nikawa na amani, nikawa na furaha, nikawa mtoshelevu. Yani in short nikawa mtoshelevu. Jumapili nilisikiliza neno nikapata maswali ya kutosha kuhusiana na ile Mwanzo 1:1. Mungu aliumba nchi, akaumba maji, yani lakini nchi ilikuwa ukiwa mpaka Roho Mtakatifu aliposhushwa wapi? Juu ya maji. Ndo nchi ikapata nuru, ndo nchi ikapata vitu vingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana kuwa nayo katika maisha ya mwanadamu yoyote yule. Roho Mtakatifu nina faida naye nyingi sana sana ambazo amewahi kunisaidia. Amewahi kunilinda na ajali. Ningepata ajali mbaya sana kama nisingekuwa na huyo Roho Mtakatifu. Labda yamkini leo hii maisha ambayo ninayo kwa sasa nisingekuwa nayo kwa sababu nisingekuwa na huyo Roho Mtakatifu. Hivi hivi unaweza kumpokea Yesu ndio, lakini bila Roho Mtakatifu kiukweli kwa maisha haya ni sawasawa na bure. Bure kabisa. Hatuwezi chochote bila Roho Mtakatifu. Yangu ni hayo.
Tunaye naam, asante sana kwa ufafanuzi mzuri kabisa Tekla Wilson kuhusiana na namna ambavyo mtazamaji pamoja na msikilizaji ajitahidi afunge safari, ajizatiti kwa ajili ya kuja katika mkesha mzuri kabisa wa siku ya kesho. Karibu sana mtazamaji, unaweza ukashiriki nasi kwa uzuri ukaandika ujumbe wako mfupi wa maandishi na ukautuma kwa nambari ya 0736 77 71 26. Pia kuna namba nyingine hapo mtumishi wa Mungu utaitaja kwa ajili ya msikilizaji baadaye kuweza kuuliza maswali au kupiga simu yake moja kwa moja katika matangazo haya. Mtazamaji na msikilizaji anawezaje kufika katika ibada ya mkesha? Kabla ya kuendelea na mambo mengine, mwingine yupo kwenye chombo cha usafiri hivi sasa anatamani kufahamu pengine nitafikaje katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach kushiriki na wengine ambao wanajipanga kuhudhuria. Tekla, upande wako unaotokea kule.
Aha.
Hebu mwalike yule ambaye anatufuatilia hivi sasa kufika BCIC katika ibada ya mkesha.
Kufika BCIC Mbezi Beach katika ibada ya kesho, kama unatokea Bagamoyo, utapanda gari zinazokwenda mpaka Bunju. Ukifika Bunju utapanda gari zinazokwenda Ubungo, zinazokwenda Tabata Segerea, zipo kwa sasa zinazokwenda Kawe. Unapanda hizo gari utashuka stendi inaitwa Jogoo. Nafikiria hapo nitakuwa nimeeleweka kidogo, si ndio?
Naam.
Haya. Kuna wengine wanaotokea Kariakoo au Posta, yani maeneo ya mjini yote. Unapanda gari zinazoelekea Tegeta. Kabla ya kitu chochote hujafanya, utamwambia konda akushushe stendi inayoitwa Jogoo.
Kwa wale ambao wanapanda magari ya moja kwa moja kutoka Posta au gerezani kule Kariakoo.
Yes. Yes.
Naam.
Kuna wengine wanatokea Mbagala, Temeke na Temeke nzima. Wao watapanda gari zinazokwenda Makumbusho. Wakifika Makumbusho watapanda gari zinazokwenda Tegeta moja kwa moja au Kunduchi au Ununio. Zipo nyingi sana hapo. Utashuka stendi inaitwa Jogoo.
Lakini pia umezungumza hao wanaotokea wilaya Ilala, Temeke, kuna stendi ya simu 2000 pale Ubungo, lakini kuna stendi ya Makumbusho, lakini kuna stendi ya Kawe.
Yes, na Temeke. Yes, yes. Yes.
Kwa mmoja wapo kati ya hizo mtu anaweza akashuka hapo akapanda magari ambayo yanaelekea Kunduchi au Tegeta Nyuki au Bisokoni kule mwisho Bunju, alafu akamwambia kondakta amshushe Jogoo.
Yes, kuna stendi ya Kawe. Yes. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Jogoo, yeah.
Jina lile Jogoo pengine linampa changamoto, aseme tu kuku, kondakta atamuelewa. Ataweza kumshusha hapo. Mchungaji, karibu.
Asante sana. Nimeelezea kwa habari ya leo ni leo na upako wa moto.
Ndio, wa moto,
Nilitamani sana kidogo kidogo nielezee kwa habari ya maombi na maombezi yatakayofanyika siku ya kesho kwenye mkesha. Pamoja na kwamba tutakuwa na muda mzuri wa kuabudu pamoja na kusifu pamoja, nikaelezea pia kwamba muda mwingi wa kutafakari neno na kuombewa hasa kwa mwenye mahitaji umetengwa na utakuwepo mahususi kwa ajili ya hicho kipengele cha mtu kufunguliwa na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwenye Biblia tumesoma andiko ambao Yesu amesema wamechoka na wametawanyika. Musa, unajua maana ya kuchoka? Mchoko. Mchoko ni hali mbaya sana.
kukata tamaa.
Na nafikiri kuna tofauti ya nimechoka alafu na hiyo ya mchoko. Ndio? Yaani
Pengine kudhoofika kwake ndani ni kukubwa,
ukubwa alafu ni kama mhusika hana mwelekeo tena.
tumaini tena.
Mchoko. Unajisikiaje ukiambiwa wewe unaonekana na mchoko sana?
Huyu mtu amenichoka.
Amekuchoka.
Kwa sababu ameona nina mchoko ndani yangu, kwa ndio maana na yeye amenichoka, kwa sababu ile hali ambayo naiona kwangu.
Kwa hiyo mchoko sio neno zuri sana. Na bila shaka tunaweza kulikimbia. Kwepa. Alafu nikupe lingine la kutawanyika. Kwenye kutawanyika kuna neno linalofanana na hilo linatajwa kama ni umevurugika, mvurugano. Sijui kama hicho ni Kiswahili sanifu. Lakini Yesu aliyataja kwenye Biblia ya Kiswahili tumesoma kuchoka na kutawanyika. Sasa kwenye kuchoka Musa kiroho, nitataja kiroho, kimwili na kihisia. Najua hayo ndo mambo yanayobeba mtu na ni moja ya mission kubwa ya mkesha huu wa leo ni leo. BCC Mbezi Beach ninaweza kutafsiri kama ni hospitali ya rufaa, hasa kwa upande wa huduma ya kiroho kwa maana ya ushauri, maombezi na ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa huo mchoko kiroho ningeweza kusema ni ukosefu wa uhusiano na Mungu kwenye roho ya mtu. Alafu mizigo ya dhambi kwenye nafsi yake. Yaani kwenye roho hakuna uhusiano na Mungu, alafu kwenye nafsi kuna dhambi. Tunaanza kuona mchoko hapo kwa huyo mtu. Alafu kimwili, hapo kwenye mizigo ya dhambi tunaweza kuweka pia lazima huyu mtu awe amekata tamaa. Haoni mwelekeo.
Hapo ni rohoni. Na tunaposema roho maana yake tunataja ushirika, dhamiri na utambuzi. Hizo sehemu za huyo mtu. Alafu kimwili, katika mwili kuna magonjwa, kuna uchovu wa maisha. Uchovu wa maisha. Hili nalo nafikiri linahitaji kufafanuliwa. Uchovu wa maisha. Naweza kusema ni kila unachokifanya au kukigusa ni kama huoni matokeo yake. Kwa hiyo ladha ya maisha inaisha. Alafu kuna kazi ngumu bila matunda. Unapambana sana lakini huoni matokeo kwenye kile unachokifanya, pamoja na kwamba unatumia nguvu kubwa. Nimalizie kwenye hisia ambayo mara pengi ndo panakuwa na maumivu makali sana. Kuna msongo wa mawazo, hofu ya upweke na kukosa amani. Nilikuwa nafuatilia Musa kama ni katuni fulani, mtu fulani aliposti kwenye mtandao. Aliingia kwenye chombo cha usafiri akiwa amebeba mfuko fulani mkubwa ambao unaonesha una misumari yenye ncha kali mle ndani. Sasa ameingia kwenye kile chombo cha usafiri, yule konda anamwambia tu aliweke hapa huo mzigo, yeye ameung'ang'ania kichwani. Umia anaumia, sababu si unajua misumari ukishaibeba kinachofuata ni nini? Kwamba imemchoma, inaonesha damu zinavuja, lakini hataki kutoa. Inafananisha na mtu ambaye anachukua au anasikia taarifa hii ya tukio la kesho, alafu anakuwa na sababu ambazo pengine ni nzuri, lakini kwa muktadha wa haya niliyoyataja katika roho, mwili na hisia, kama nilivyosema mwanzo, walengwa wetu ni wewe ambaye unahisi kabisa kuna mambo hayako sawa, alafu kitafakari huoni kama kuna binadamu anaweza akakupa msaada kusaidia kutoka kwenye hilo eneo. Nichukue nafasi hii kukuambia dawa yake ni leo, leo ni leo. Hayo maombezi yatafanyika katika maeneo hayo yote, katika roho, katika mwili na katika hisia. Hisia ndo kwenye maumivu ya watu wengi sana kwa sasa, kulingana na matatizo mengi na hali tulionayo sasa hivi. Ni Yesu tu. Peka amesema ndiye mgeni rasmi, na niongezee tu kwamba atakuwa na mtendaji mweza ambaye ni Roho Mtakatifu, kuhakikisha wanafanya kazi kwenye hospitali ya rufaa na kuhakikisha unatoka ukiwa salama na Mungu hatakuacha kama ulivyoingia. Yes.
Mtumishi wa Mungu, tuzungumze ili kwa uzuri hapa kabla ya kumruhusu mtazamaji pamoja na msikilizaji kupiga simu yake. Duniani hivi sasa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea chungu nzima, na kila uchwao kuna mengi ambayo unayafuatilia na mengine unayapata katika vyanzo mbalimbali vya taarifa, mkengeuko wa maadili, vita, mapigano, njaa na kadhalika. Suluhisho ni nini hasa ninyi watumishi wa Mungu mnapokuwa katika vikao mbalimbali kujadiliana, kupanga mipango ya Injili na kuwaleta watu kwa Yesu? Na umezungumzia hapa moja ya changamoto ambayo inawaharibu, inawatia watu katika hali ambayo kwa namna moja au nyingine wanashindwa kusonga mbele ni mchoko wa moyo na hata fikra ya mtu inadhoofika. Suluhisho ni nini hasa kupitia kile ambacho ninyi watumishi wa Mungu mnakipanga? Je, ni mikesha? Ni ibada za Jumapili au ni nini hasa?
Nikisema mikesha na ibada za Jumapili, kwa sababu kuna mikesha na ibada nyingi inafanyika. Ni kama ukiingia Musa Hapo kutafuta siku ya kesho. Si unajua kesho ni weekend.
Mm.
Kwa kila vituo vinaandaa matukio mengi ya mikesha. Kwa nikisema mikesha inayoandaliwa bila kuwa specific, umeandaliwaje kwa kufuata taratibu upi kwa mujibu wa Biblia na neno la Mungu, sidhani kama nitakuwa niko sawa nikisema hivyo.
Mm.
Nafikiri niende kwenye uisho moja kwa moja.
Mm.
Kwanza mtu mpaka achoke, ani haamki alafu ajikute amechoka, sababu huu sio mchoko wa kwamba amelima amechoka au amefanya kazi amechoka. Sasa kuna tofauti huu mchoko wa Yesu aliyoutaja na huu tunaojua sisi.
Mm.
Huu mchoko wa uliotajwa kwenye Injili ya Mathayo ni kiasi cha mtu kutamani kutokuishi tena. Ni hatari, ndio maana nikakuuliza unajua maana yake.
Mm.
Mchoko uliotajwa na Yesu na mchoko ambao sisi tunafahamu. Yesu alimaanisha, na kwa sababu alikuwa anaona hawa ndugu mizigo aliyobeba.
Mm.
Ni mtu anatembea anaona kama dunia yote imekuwa nyekundu, anaona kama watu wote wanamshambulia yeye.
Yeye.
Kuna mtu unaweza ukapita kitema mate tu, anajua umemtema yeye. Yaani ndio hali tulipofikia. Ukipita hujamsalimia, anajua humpendi, unamchukia. Ni hali ya mchoko wa ndani ambao dawa yake sio hii ya nje ambayo sisi tunaweza kuwa tunaifikia. Sasa suluhisho katika haya yote, Yesu ndiye anayeganga mioyo. Yesu ndiye daktari wa mioyo ya watu. Mikesha tunayoiandaa na ibada tunazoziandaa, pamoja na kwamba zinaandaliwa sehemu nyingi, tunarudi kwenye fundisho na hitimisho la huo mkesha au ibada iliyoandaliwa. Mfano, mkesha unaoandaliwa kesho,
Mm.
kwanza unaanza kwa kusifu na kuabudu, alafu muda mwingi wa kuomba na kufunguliwa na ujazo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Baada ya hapo kutakuwa na shuhuda za wale waliotendewa muda huo wakati tulikuwa tunaomba. Kwa suluhisho inakuja moja kwa moja kwamba kama mtu atapata muda mzuri wa kuabudu na maombezi na ujazo wa Roho, ule mchoko unaisha ndani, tumaini linarudi, anaanza kusikia kwamba anaweza kufanya tena, anaweza kuishi tena, anaweza kufanya jambo tena, tumaini linaanza kurudi.
Mm.
Mikesha na makusanyiko yote yasipozingatia fundisho sahihi, kufunguliwa na ujazo wa Roho, nadhani ni vilabu kama vya Simba na Yanga tu.
Mm. Kwa mambo ya kawaida kabisa.
Yeah. Ni ya kawaida, ni ya kawaida kabisa.
Mm.
Ndio maana mtu akihudhuria haoni, ukimwambia haoni kwamba hivi kuna nini, tuambie kutakuwa na nini. Ni kwa sababu hana uzoefu wa kwamba kuna jambo jipya linaweza ikatokea kwangu.
Mm.
Angekuwa anajua tofauti na tungesema labda kesho takuwa na tukio ambao rais atakuwepo na atatoa kitu fulani. Hiyo si mtu anasikia na ni rahisi kwamba lazima niende.
Kuhamasika.
Inapotajwa Yesu kwanza haonekani kwa macho.
Kuna mwingine amezunguka sehemu mbalimbali, amekwenda mkesha sehemu fulani, amesikia mkesha sehemu nyingine tena, akaenda sehemu nyingine, lakini bado ana changamoto ile ile. Swali ni kwamba ameshindwa kuamini au wakati wake haujafika au shida ni nini hasa, kutokana na kuzunguka kote huko na sehemu zote, pengine Mungu ni yule yule anayehubiriwa. Tatizo ni nini hapa, mchungaji?
Yesu aliwahi kutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na shida, na alikutana naye kwenye eneo lililoitwa birika la Siloamu.
Siloamu.
Yesu hakumuuliza unaumwa nini. Alimwambia unataka kuwa mzima. Unajua yule ndugu alichojitetea?
Akaanza utetezi pale kwamba
Ni kwa hali ya kawaida tungesema tuchambue huyu ndugu alikuwa kwenye hali gani ya yes, mchoko.
au pengine alikuwa na msongo.
Mchoko. Jibu ilikuwa ni ndio,
Nataka kuponywa.
nataka kuponywa. Alirudia ile swali Yesu kama zaidi ya mara moja. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema huyu ambaye amezunguka sana. Mimi tangu nimeokoka 2013, sikuwahi kuwa nimeokoka kabla. Nilikuwa ni mpagani tu, wala sikuwa na dini yoyote wala dhehebu lolote.
Na ulikuwa unaamini Mungu yupo?
Sijui. Naelewa mtu akisema hakuwa na dhehebu wala dini. Mimi nilikuwa naamini kwamba nipo natakiwa kufanya mambo yangu.
Ah.
Yeah.
Hivyo tu.
Yeah. Kwa hiyo nilisikia kwa mara ya kwanza habari kutoka kwa Profesa Gamanywa na nikaamini hicho alichokuwa nakielezea. Ninakumbuka hilo tukio lilivyofanyika kwangu, kwa sababu kwanza nilikuwa nimekuja kanisani ili nilikuwa tuna mambo yangu ya kiuchumi tu. Kwa hiyo nilikuja ili nipate maombi na nilikuwa nikishaombewa sina kingine cha kusubiri, naondoka.
Nikuondoka.
Lakini kwa siku hiyo ninakumbuka, sijui kwamba ni kitu gani kilinivuta mbele kabisa ya kanisa. Na nakumbuka ilikuwa ni watu wengi sana, 2000 na 3000. Sasa ni tafakari kwa maisha ya sasa kwamba niliongoza sala toba nikaokoka ile siku. Ufahamu nilioupata sikuwa nao kabla ya hapo. Unaweza kuwa umezunguka sehemu nyingi sana, lakini huku ulikozunguka hujakutana na kitu ambacho ilitakiwa ukutane nacho. Haikufanyi ufananishe kwamba nilishazunguka, ni kwamba hujapata unachokitaka. Kwa endelea kutafuta unachokitaka, endelea kuwa na kiu ya kile unachokitaka, utakipata.
Utakipata.
Na moja ya kiu unayotakiwa kuwa nayo ni tukio la kesho. Musa, mimi nina hakika kwa sababu pia nimehubiri, si haba. Nimezunguka mpaka sasa kama mikoa 11.
Oh.
Ya? Nina ushahidi wa wazi wa mtu aliyekata tamaa akatumia muda wake kusikiliza, kwa maana ya kusikiliza haya maneno ya Mungu kwa muda mrefu na kuomba kwa muda mrefu, akitoka kwenye ile hali na kwenda kwenye hali mpya zaidi. Unajua sisi tuna mambo yetu. Yaani sisi tuna mambo yetu, alafu na Mungu ana mambo yake. Yaani ndio tunapopishana. Sisi tuna mfano hivi tunaalika mkesha wa leo ni leo kesho.
Ndio.
Lakini kuna msikilizaji ambaye ana mambo yake tu kwenye hiyo. Anawaza hivi nikienda hivi nauli yangu sio kwamba itapotea bure. Ikitokea sijapata, ikitokea sijafunguliwa, ikitokea sijajazwa roho, hivi nitakuwa nimepoteza nauli. Sasa kuna injili mbili kubwa duniani sasa hivi. Kuna injili ya wokovu ya Yesu na kuna injili ya shetani. Wakati unawaza hayo, jamaa naye yupo kwenye uinjilishaji, atakuinjilisha.
Anapiga kampeni.
Yes. Na atakutaka uchague kwamba unapoteza muda, ulishazunguka sana. Ni pale BCC. Tena kuna siku ulishaenda.
Matokeo yake yako wapi?
Yako wapi?
Anakuhubiria kimya kimya.
Yaani utajikuta umewekwa kwenye kachumba kamoja kadogo, alafu umetulia hapo, alafu jibu utakaloondoka nalo wote ni wale wale,
Oho.
ameshakupata. Nitumie nafasi hii kwamba bahati nzuri ninahusika kwenye timu ya maombi na maombezi. Nina uhakika na nina uzoefu wa kumwambia msikilizaji, ukiamua kweli njoo njoo tuombe pamoja ya hali ulionayo, shida ulionayo, na usitoke kama umechoma nauli yako na ibada imeisha uone. Tafute, mimi naitwa Mchungaji Kawage, Nixon Kawage. Wewe nitafute niambie, niliwasikia mkisema nitatoka kwenye hali. Musa, Yesu yuko hai katika mfumo wa roho. Ukiwa na uhusiano naye unaweza kumwambia Yesu, unaona huyu mtu wako alisikia na hajapata kabisa. Mtaongea na huyo mtu alafu utamsomea maandiko ambayo Yesu ameahidi, akiwa na kiu ya kupata hicho anachokitafuta. Si mara moja tumeshuhudia haya, si mara moja. Yeah.
Asante sana Mchungaji Nixon Kawage. Atu, kuna jambo kama ulikuwa unatafakari hivi uzungumze na mtazamaji pamoja na msikilizaji kabla ya kupokea simu.
Mimi sina mengi sana, ila nanukuu tu maneno ya Yesu alisema kila mwenye kiu na aje anywe. Kwa hiyo usikae na hiyo kiu, njoo kwa Yesu, ni kimbilio sahihi na ni mahali sahihi kwa wakati huu na nyakati hizi za mwisho. Tunamhitaji Mungu kuliko wakati wowote.
Nikuulize swali,
Karibu.
unamwonea shauku ipi mtazamaji pamoja na msikilizaji ambayo wewe umeipata, unajua siri yake, unajua raha yake ambayo unatamani, jamani, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, unatamani upate hiki kitu kiwe suluhu kwenye maisha yako, unamwonea shauku katika lipi hasa?
Msikilizaji wangu mpendwa, ninayekupenda sana. Cha kwanza kabisa, hakuna raha kama kumpokea Yesu na ukajua ni nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako na kutembea na Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kuna andiko linasema kwamba neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia zetu. Ina maana kama huna neno la Mungu unatembea gizani. Sitamani uendelee kutembea kwenye maisha ya giza. Napenda sana kukukaribisha uje kwenye mkesha, tumwabudu Mungu pamoja, na hakika kama pasta alivyosema hautatoka kama ulivyoingia. Njoo na kiu na imani. Hiyo ndio itakayokufanya wewe upokee kile ambacho una haja nacho.
0736777126 ni nambari ya kupiga simu yako moja kwa moja nikikupokea hapa mtazamaji wetu, lakini vile vile msikilizaji ambaye unafuatilia matangazo haya. 0736 77 71 26 ni nambari ya kupiga simu yako katika matangazo haya. Lakini kuna nambari ambayo mtumishi wa Mungu utahitaji hapo kwa yule ambaye anatamani kuwasiliana na ninyi mara baada ya kipindi hiki ili kuweza kupata maelekezo muhimu ya kuzingatia. Nambari hiyo mtazamaji pamoja na msikilizaji, nikitazama hapa kwa uzuri mtumishi wa Mungu akinielekeza ni 0789 96 49 12, 0789 96 49 12. Lakini pia nambari hii unaweza ukaitumia wakati huu ukapiga simu nami nikakupokea hapa kwenye line. Hello, sauti ya nani mwenzetu na unapiga simu kutoka wapi? Karibu sana.
Musa.
Mtakatifu Materu.
Bwana Yesu apewe sifa ndugu.
Amina. Habari ya uzima?
Habari ya uzima, mimi namshukuru Yesu anaendelea kunilinda.
Ndio.
Mimi nachokisema Bwana Musa,
Ndio.
mimi namshukuru Yesu kwa kuwa ameturejeshea tena huu mkesha. Na mimi nilikuwa naomba uwe mwendelevu kwa sababu kuna distance kubwa sana ambayo tumeipoteza hapa katikati. Tangu kipindi kile ambacho ule mkesha wa leo ni leo wa mwisho, mimi nakumbuka matukio ambayo yaliyotokea pale BCIC.
Hakika yalikuwa ni matendo makuu sana ya Roho Mtakatifu aliyoyatenda. Mimi nilikuwepo Bwana Musa wakati kuna mtafaruku ambao uliotokea mahali pale, yule mama alikuja na mwenzake, wote wamechanganyikiwa, mpaka na wahudumu wamechanganyikiwa, ikabidi yule mtoto akabebwa kendakendaki akapelekwa kwa Ngonyani.
Ndio. Kumbe ulikuwepo.
Sasa na Ngonyani naye hakufanya mzaha pale, kwa sababu kama lingetendeka jambo la mzaha pale mtoto angepoteza. Mimi hilo tukio lilitokea mbele yangu.
Wewe.
Sasa nikasema huyu shetani anayetaka kutuaibisha hapa, yaani anataka kutuletea tafulani ni kwamba hawezi. Unaona? Hakika nilipambana na maombi na Ngonyani, namshukuru Yesu alimtumia vizuri sana yule mtoto akawa amerudishwa kwenye uhai. Kwa hiyo mimi ninachokisema Bwana Musa, mimi ninachoomba Roho Mtakatifu amtie tena nguvu baba yetu Askofu Profesa Gamanywa akishirikiana na wenzake hao watu wazuri hao ambao nawasikia hapo kwenye media.
Ndio.
Ni kwamba hakika mimi naomba sana Roho Mtakatifu amtie nguvu. Na mimi ninachokisema katika huu mkesha, hakuna atakayekuja akakosa cha kuondoka nacho.
Amina.
Atakuja akiwa na mizigo yake, kama Yesu alivyosema, alivyotupa mwaliko wa pekee, akasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, na yeye atatupumzisha. Mtu wa mizigo yupo, watamkuta pale.
Naam.
Kwa hiyo mimi ninachowaomba ndugu zangu ambao tunasikiliza hii redio, hakika mimi ninachokiomba kwao, wawe na nia na watie moyo, hakika kuna na waendelee kuwa na imani kwamba kuna uponyaji na kila mizigo yao ambayo ulionayo, umasikini na ufukara, beba mizigo yupo.
Ndio.
Mungu akubariki Bwana Musa, Mungu awabariki ndugu zangu ambao leo dada zangu na huyo ndugu yangu ambaye yuko hapo studio. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mtakatifu Materu.
Sasa swali langu Bwana Musa,
Hapana shaka utakuwepo kwenye mkesha.
naam,
Hapana shaka kwenye mkesha utakuwepo siku ya kesho.
mimi ninachokiomba Roho Mtakatifu anitie nguvu na anipe uwezo, kwa sababu mimi ninachojua sijaamshwa, sijajiamsha mimi, aliyeniamsha ni Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa Yesu aniamshe salama.
Amina.
Musa, unanifahamu mimi ni mtu wa matukio, sio swali la kuniuliza. Hilo swali usiniulize Bwana Musa, wewe unanielewa vizuri sana.
Sawa bwana. Karibu sana.
Kwa hiyo mimi ninachokiomba, naomba nikuulize swali Bwana Musa, huyu mzee wangu ndugu yangu Ngonyani yupo?
Yupo.
Yupo,
Yupo.
ila ana majukumu mbalimbali.
Naam.
Basi salamu zimfikie huko alipo, na Roho Mtakatifu amtie nguvu, kesho tuwe pamoja. Mungu akubariki Bwana Musa.
Amina, asante sana.
Mungu awabariki wote.
Uje na mfugo mmoja namsikia unashangilia.
Asante sana.
Haya, tunasonga mbele. Karibu sana. Kumbe ni wengi ambao walishuhudia lile tukio ambalo atukuzwe.
Lilikuwa ni tukio kubwa, na kwa sababu unajua
Ni kweli.
Nitarejea kwako mtumishi wa Mungu, nimpokee huyu hapa kwenye laini.
okay.
Hello, nani mwenzetu kutoka wapi?
Halo, naitwa Sadiki kutoka Kibaha.
Karibu sana bwana Sadiki.
Asante. Mimi mwenyewe niliwahi kuponywa kwenye mikesha.
Ndio.
Mungu alinitendea mambo makuu makubwa kupitia mikesha.
Naam.
Kwa nawasihi wengine wenye mizigo waliokata tamaa waje, watamuona Mungu.
Sadiki, unapiga simu kutoka wapi?
Mungu awabariki. Piga simu kutoka Kibaha.
Kutoka Kibaha.
Sadiki,
Ndio.
ningekusihi utuambie ilikuwaje kwa dakika moja.
Nilipitia tu mateso mengi,
Naam.
lakini nikawa huko nilikotoka, historia ni ndefu,
Okay.
lakini nilipokea uponyaji kwenye mikesha. Kwa hiyo naamini kwenye mikesha kuna nguvu.
Amina.
Mungu akubariki sana na kesho karibu sana katika mkesha.
Amina, nitajitahidi, nitakuwepo.
Haya, asante sana bwana Sadiki.
Amina.
Amina. Jina lake ni nani? Haya, tunaendelea mbele. Mwingine yupo hapa kwenye line. Hello, sauti ya nani mwenzetu kutoka wapi?
Elias kutoka Chanika Mbuyuni.
Karibu sana kutoka Chanika.
Anashukuru. Nimetamani tu kuuliza kwa mtumishi hapo,
Ndio.
unanisikia kwamba kuna injili ya kweli na injili sio ya kweli. Nawezaje kutofautisha sasa katika ulimwengu uliochanganyikiwa kwa sasa? Sababu nikusikia ukimhoji hapo kwamba ulimwengu leo umechanganyikiwa, watu hawaelewi, watu wamechoka, kiasi kwamba hata makanisa yanakuwa pia kama hayana msaada hivi kwa jamii hivi. Sasa tutatambuaje kama uko ndiko sahihi ama uko sio sahihi? Asante sana.
Haya, asante sana ndugu yetu kutoka Chanika.
Haya.
Haya, wakati nikijiandaa kukupa fursa ya kumjibu ndugu yetu kutoka Chanika, ni mpokee mwingine hapa, huenda na swali au anatamani kufahamu namna ambavyo anaweza akafika BCIC Mbezi Beach kupitia 0736 77 71 26. Karibu sana kwenye line hapa, ni kupokea. Hello, kwenye line. Hello. Haya, pole sana ndugu yetu, unaweza ukarejea kupitia nambari hiyo ya 07 36 77 71 26. Karibu sana mtumishi. Aha, amerejea hapa kwenye line. Hello.
Halo.
Naam, habari ya kwako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ni sauti ya nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi Juliet kutoka Kivule.
Karibu sana kutoka Kivule. Unaweza kutusaidia kupunguza sauti ya redio au kaizima ili tupate usikivu mzuri kutoka kwako?
Mimi ombi langu nimemsikia mtumishi, lakini ningeomba nipate namba yake.
Ndio. Aha.
Kuna jambo nimweleze, atanisaidia naamini.
Haya, asante sana mtumishi wa Mungu atakusaidia hapo.
Amina.
Haya, na mara baada ya kukata simu hapo nitahitaja namba ili uweze kuinakili vizuri.
Amina. Haya, asante.
Haya, asante sana mtazamaji, asante pia msikilizaji wa Wapo Radio FM. Nambari yake mtumishi wa Mungu Mchungaji Nixon Kawage ni 0789 96 49 12, 0789 96 49 12. Kabla ya kumjibu huyo kwenye line. Hello,
Halo,
habari ya kwako, nani mwenzetu kutoka wapi?
naitwa Chusi kutoka Fukayosi Bagamoyo.
Karibu sana kutoka Fukayosi.
Asante, nilikuwa naomba kwa huyo mtumishi, kwa sisi ambaye tuko mbali kidogo, tumeshindwa uwezo wa kufika, lakini tunajiungamanisha na redio, vipi itatusaidia vipi?
Ndio. Aha. Sawa, tunaweka mambo vizuri ili haya, tunaweka mambo vizuri ili tuweze kurusha mkesha moja kwa moja mbashara kupitia Wapo TV online, lakini vile vile Wapo Radio FM.
Sisi tunasikiliza kwenye redio.
Kwa hiyo asitie shaka kwa wale ambao wapo mbali na Dar es Salaam.
Ndio.
Simu bado ni nyingi, lakini tuje tukasahau lile swali la ndugu yetu kutoka kule Chanika.
Sawa, kwa ufupi nafikiri amenukuu pale uliposema ulimwengu umechanganyikiwa na hivi kugubikwa na kuchanganyikiwa ni,
Karibu. Ndio. Umegubikwa na mambo mengi. Tunaweza tukaweka yote sawa, japo kugubikwa nini
naona moja ni zito zaidi.
amelemewa
Amelemewa na nini?
na mambo mengi, tabu, kuna magonjwa, kuna vita, chuki na mambo mengine kadha wa kadha.
Okay.
Sawa, tutumie la kwako lile ambalo unaona ni rahisi kutembea nalo.
Sawa.
Karibu sana mchungaji.
Kila swali ambalo Yesu aliulizwa na binadamu waliokuwa wanataka kujua, sababu kwanza Yesu alikuwa na majibu ya maswali yote. Na mimi Musa huwa na nikisoma hasa zile Injili nne huwa na kuwa na tafakari hii. Unajua sisi tuliumbwa katika ukamilifu kabla ya uasi. Alafu baada ya uasi ndio tukawa tumekuwa katika hali ya kupungukiwa na ule ukamilifu au utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa huwa na tafakari nikisoma zile Injili nne ambazo zilinukuu maneno ya Yesu. Namna Yesu alivyokuwa anaongea na namna walivyokuwa anasikiliza, saa nyingine kubishana naye, ni kama Yesu alikuwa anashangaa yani kwamba Vipi? Maana mimi najua tulivyo, kwa sababu Yesu pia alishiriki kutuumba. Ni kama alikuwa, mbona tulivyo waumba
Tofauti na hali iliyopo hivi sasa.
na ninavyoona. Kuna sehemu alikuwa akasema, mbona hamyaelewi nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi. Nikaja kutafuta tafsiri ya hamwezi, ni kwamba yani mfumo wenu umeharibiwa kiasi kwamba hamwezi kufikiri mambo ya ufalme kwa usahihi. Unajua simu ikijaa haiwezi kuingiza kitu chochote. Yaani mfumo wa binadamu uliathiriwa kiasi kwamba hata leo hii Roho Mtakatifu angedhihirika katika mwili, kuna ambao wasingemwamini. Kama leo hii Mungu angeshuka katika mwili, hata aandikwe ni Mungu, kuna ambao wasingemwamini.
Tusadiki lile andiko linalosema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Nafikiri nitakutajia jepesi zaidi linalosema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Hicho ndio point yangu. Yaani huo ulimwengu kuchanganyikiwa ni kuna miscommunication na discommunication kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu. Na wanaofanya hiyo miss na dis ni yani shetani anatumia hao hao binadamu, baadhi ya wanaotaja habari za huyo Yesu ama kwa hila, Paulo anasema kwa kuna hiyo miss na dis. Kuelewa tu hii ni injili ya kweli au si injili ya kweli, huo uwezo haupo. Unachambuaje sasa? Aya, unajuaje nina Roho Mtakatifu au sina? Unajuaje hivi ninavyoongea, haya ninayoongea inaongea kutokea chanzo gani? Cha roho au cha kwangu mwenyewe? Kwa hali ya kawaida huwezi kunijibu. Unaweza ukanijibu kishabiki of course na kadhalika, kwa sababu lakini jibu sahihi ni mtu anayesikiliza ambaye ndani yake ana chanzo cha tafsiri ya mambo ya ufalme. Yesu alisema kila mtu aliye katika ufahamu huo ndani yake anatoa mambo ya kale na mambo mapya. Kila mtu aliye na elimu ya ufalme. Kwa kujua injili ya kweli na injili potofu, ni mjibu huyo ndugu yangu kwamba nikualike aje kesho au siku ya Jumapili ya ibada, ili kujua kwanza kufungua kile chanzo kinachotoa tafsiri. Kuna chanzo ambacho ni roho, nimefafanua hapa.
Naam.
Roho, mwili na hisia, kinachotoa tafsiri kukusaidia kwamba mbona namsikiliza kama mambo hayamachi vile, na roho ni mmoja, hatofautiani. Ni roho ni mmoja anayejaa kwa binadamu. Kama umejazwa Roho Mtakatifu na kama umefunguliwa, ukisikia maneno kwa mtu aliyejazwa roho huwa yana machi.
Au tutumie
Unaona kama mbona kama huyu ni mwenzangu. Lakini kama una utaona kama unachanganyikiwa vile, yani uelewi sasa.
Kwa tutumie andiko la Warumi ile sura ya 12 na ule mstari wa 2. Kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Musa, nafikiri nalo linaweza kuwa gumu kwake, kwa sababu hata kumwambia asifatishe atakwambia nisifatisheje sasa?
Nini lilo hiyo rahisi ni lipi?
Kwani ninaishi mbinguni? Atakwambia.
Utatusaidia kipindi kijacho. Kwenye laini, hello.
Halo.
Habari ya kwako, nani mwenzetu kutoka wapi?
Sasa hivi
Nzuri kabisa, nani mwenzetu
mimi Grace Makitalima Kibada Kigamboni.
kutoka Kigamboni? Karibu sana.
Mimi naomba mtumishi anisaidie kwa sababu kuna hali fulani inanisumbua sana.
Aha, basi mara baada ya kipindi utawasiliana naye na atakusaidia.
Utanitumia namba?
Na kutajia namba Mara baada ya kukata simu yako hapa ili uweze kuinakili vizuri.
Haya, sawa.
Haya, asante sana. Haya, asante sana kutoka Kigamboni, Dar es Salaam. Nambari ya mtumishi wa Mungu ni 0789 96 49 12. Nimpokea huyu hapa kwenye laini. Hello.
Bwana Musa.
Naam.
Iko hivi.
Ndio.
Hebu haya nimsaidie ndugu yangu Wachanika. Unajua dunia sasa hivi Bwana Musa imetawaliwa na hizi injili feki ambazo zilizokuja sasa hivi.
Ndio.
Ambazo zina watu wanaambiwa kwanza pokea pokea za mwilini. Unaona? Utajiri wa dunia hii. Na mimi sijawahi kuona mtu ambaye ameupokea. Unaelewa? Ni kwamba wanakwenda na shida zao na wanarudi na shida zao. Sasa wamesahau msingi. Msingi Yesu alisema tuutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Unaona eh? Sasa ukisha kuwa na Yesu, yeye kasema kwamba ninyi mkiwa ndani yangu na mimi nikiwa ndani yenu, ombeni lolote sawa sawa na maandiko yake aliyosema. Sio tuombe lolote kwa kuwaombea marehemu, sio tuombe lolote kwa kuomba marehemu sio wamefanya nini. Tuombe yale ambayo aliyosema. Unaelewa Bwana Musa?
Naam.
Ni kwamba injili za sasa hivi ukitaka kupona usikilize injili kama hizi zinazohubiriwa hapa Wapo Radio. Unaelewa? Lakini ukitaka kusikiliza haya mambo mengine, hizi kanjanja kanjanja za huku nje, utapata shida sana. Kwa sababu ule msingi hujautafuta, hujaanza na msingi. Ukianza kujenga nyumba yako kwenye mchanga kama Yesu alivyosema katika kile kitabu cha Mathayo mlango ule wa 7, utapata shida sana. Unaelewa? Utapata shida kwa sababu watu sasa hivi bwana wamekuja na injili vice versa. Wanaongea vitu ambavyo haviko kwenye maandiko. Yaani wao wanataka kwamba wakupe nyongeza ile ambayo Yesu alisema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine yote mtazidishiwa. Wao wanataka nyongeza, hawataki kununua. Na wakati alisema kwamba njooni, Yesu alisema njooni mnunue bure. Unaelewa? Sasa hiyo njooni mnunue bure ni lazima, uokovu ushalipiwa.
Aha.
Unaelewa? Kama uokovu umelipiwa ni sharti ufate vigezo na masharti, lazima uzingatiwe. Hata kwenye simu zetu tunatumiwa message kutoka kwenye mitandao kwamba unaambiwa mwisho huku unaambiwa vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa tunarudi kwenye kichwa cha habari, hichi kigezo nifanyeje? Lazima umpokee kwanza Yesu. Hizi injili za pokea pokea hizi, njoo pokea kwanza vya mwilini, njoo pokea magari, njoo pokea kitu gani ambacho Yesu hujamweka mwenye magari, yule ambaye aliyesema katika kile kitabu cha Zaburi mlango ule wa 24 akasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, haujamweka moyoni. Ni kwamba unapiga ngumi hewani. Mimi ninachokisema Bwana Musa, wampokee kwanza Yesu, waje kwanza kwenye huu mkesha, wafuate kwanza kanuni.
Alafu mengine watayapata.
Huu mkesha wakija sio kwamba wataondoa tu za mwilini, rohoni kwanza, kupone roho ipone, alafu sasa wakishapona rohoni na wakijua kwamba vigezo ni kutunza uokovu, watajua kwamba nikipata uokovu na hata hivi Mungu atakavyonipa nitajua jinsi ya kuvimiliki.
Naam.
Kwa hivyo ninachomuomba huyu ndugu yangu Wachanika, injili sasa hivi ziko nyingi sana, na injili nyingi ni kanjanja. Unaambiwa bwana njoo upokee, si una njoo wewe ushawahi kwenda kwa Yesu hata siku moja unabadilishwa siku moja, unabadilishwa mara unabadilishwa mafuta, mara unaambiwa njoo ule keki. Yaani tuliacha kwa waganga kienyeji wakati tulipotokaga huko Bwana Musa.
Ubarikiwe sana Mtakatifu Materu.
Unaelewa? Kwa waganga wa kienyeji tulikuwa tukienda hatukosi kitu, hatukosi mavumba, hatukosi nani ubani ubani, vitu vya hapa na pale, hatukosi. Kwa hivyo tulivyoviacha kwa waganga kienyeji tuviache huko. Maana huwezi kwenda kwenye ibada kila siku unaambiwa bwana ukiondoka hautaondoka bila kitu.
Naam.
Sasa huyo Yesu ndiye alichofanya.
Haya.
Yeye alisema kwamba tumpokee kwanza rohoni. Tukisha kuwa naye yeye na ukishajazwa na Roho Mtakatifu, haya mambo mengine yupo mtuliza dhoruba kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye nini, mtuliza dhoruba yupo.
Na vingine. Naam.
Alimradi umuingize kwenye roho yako.
Haya, asante sana.
Si unanielewa Bwana Musa? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu wasipende sana za dunia hii, wamuingize kwanza Yesu ndani. Ukishaingia ndani, Yesu akishaingia ndani, unapokea vile vilivyo vya kwake, kwa sababu yeye ndiye aliyesema dunia vyote ni vya kwake. Sasa kama ni vya kwake, wewe baba yako Bwana Musa anakupenda na wewe unampenda, ataacha atakunyima urithi kweli?
Hapana, hawezi kaa ni nyima. Mungu akubariki sana Mtakatifu Materu. Wakati wetu tunakwenda kweli kweli kasi. Tuna dakika chache kuelekea ukingoni katika matangazo haya. Kwa dakika moja mbili, tuweze.
Sasa
Naam.
nina Kwa maneno haya aliyoongea huyo ndugu, labda tutafakari kidogo kwa ufahamu wako na ufahamu wa hawa ndugu zangu nilionao hapa. Nafikiri injili huwa kuna injili ya zamani na injili ya sasa.
Injili ni injili.
Kweli?
Injili ni injili.
Hakuna ya Millennium Origins.
Hamna ya kisasa, hakuna. Yaani injili ni injili. Neno la Mungu halibadiliki kamwe. Wanadamu watabadilika, mifumo itabadilika, lakini neno jana, leo na hata milele.
Na Yesu ni yule yule. Basi nadhani tulipokosea au kile ulichosema ulimwengu umechanganyikiwa ni kwa sababu tumeweka au tumeiupdate injili iwe kwenye kizazi kipya. Yaani tumejaribu kutengeneza kwenda na hali ya ulimwengu inavyoenda
Enda.
ili tupokelewe. Lakini kimsingi injili iliyohubiriwa miaka ya 2000 iliyopita, yani miaka 2000 iliyopita, ni ile ile inayotakiwa ihubiriwe sasa.
Naam.
Nilikuwa namfuatilia Profesa Gamanywa kwenye darasa la Jumapili. Anaeleza habari za kanisa la kwanza. Mtazamo wa kizazi cha sasa inatafsiri kama ni hayo maelezo ni kuturudisha nyuma kwenye mambo ya kale. Kwa nilichotaka kuambia ni kwamba hebu tutoke kwenye tafsiri ya kwamba injili kuna ya kale na ya sasa. Injili ni ile ile.
Ile ile. Hatu kwa dakika moja, una lipi la kuzungumza na mtazamaji pamoja na msikilizaji kuelekea siku ya kesho, lakini pia ibada ya Jumapili, mwendelezo wa operesheni Upako wa Moto 2026 mwaka na kuendelea. Karibu.
Asante. Napenda tu pia kuendelea kukusisitiza na kuhamasisha usikose ibada ya kesho. Tutakuwa na mkesha mzuri sana ambao utaanza kuanzia saa 3 mpaka hapo baadaye. Lakini pia usikose ibada ya Jumapili ambayo tunaanza na madarasa kuanzia saa 3 kamili asubuhi na ibada kuu itaendelea. Kwa hiyo napenda sana kukukaribisha BCC Mbezi Beach ukutane na muujiza wako. Asante.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen.
Tekla, karibu sana.
Nina mengi ya kukuambia ndugu msikilizaji, lakini kwa leo naomba niishie hapa. Unataka takasika. Ukimtaka Yesu unagusa pindo lake.
Naam.
Kuna maneno baadhi Yesu aliongea, sijawahi ona imani kuu namna hii. So shauku yako ndio itakayokufanya utapata kitu siku ya kesho. Usipange kukosa.
Mtumishi wa Mungu, karibu sana mawasiliano.
Tunaye Pastor Epa, mzee wa wakazama kama maji.
Naam.
Na nafikiri kesho ni siku ya kuharibu kila yale mambo yanayokufanya uchanganyikiwe na kupoteza mwelekeo kwenye maisha yako. Huu ni mwaliko wa Yesu Kristo kupitia Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa, na sisi ni wajumbe wa kuletea taarifa hii. Ni kesho saa 3 usiku mpaka hapo kuna kucha.
Naam.
Namba ya simu ambayo tunaweza tukawasiliana na nikakuelekeza namna ya kufika na mambo mengine, mfano yule ndugu yangu wa Fokayos naweza kufika tu wala usipate shida. Ni 0789964912, 0789964912. Mimi naitwa Pastor Nixon Kawage, niko na wajumbe Teka na Atukuzwe Musa, na nashukuru Mungu kwamba tumekuwa na kipindi hiki kizuri pamoja na wewe ndugu yetu. Tunakualika sana, tuko tayari kukupokea. Ifikapo kesho, Mkesha wa leo ni leo. Leo ni leo inakuja kesho.
Naam, leo ni leo inakuja kesho. Karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji ambaye amekuwa nasi kutoka mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya, kipindi Meza ya Busara. Kwa niaba ya watumishi wa Mungu umemsikia hapa Mchungaji Nixon Kawagi, umemsikia Tekla Wilson, lakini vile vile Atukuzwe Fredi. Langu jina ni Musa Ibrahim Izengo. Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo akubariki sana.
Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa? Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Wapo TV na Wapo FM Radio.